Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Team Zari.
Yep.
Team Zari hapa bwana, wameweza pia kuona zile jumbe ambazo Fahyvanny jana aliweza kumwandikia Rayvanny kwamba hamtaki tena, kwa sababu Rayvanny alikuwa anamdanganya siku nyingi na amechoka kudanganywa mdada wa watu.
Kwa wameachana. Walio wengi kwenye mahusiano ambao wanapitia changamoto, msiogope na nyewe kufunguka. Huenda mume wako anaweza kabadilika. Mfungukie tu bana. Unajua bana, unaona mienendo yake haiendi sawa. Mwambie mbona sikuelewelewi, kama vipi tuachane? Tupo sisi ambao tupo masingo, tutatoa namba zetu baadaye, mtakuja. Hadi mikoani tunajituma, tunakuja hadi mikoani huko tunapiga.
Mimi si wewe sema wewe unajituma.
Mimi peke yangu kwa sababu wewe umeshaoa sasa hivi jamani, unatugeza huyu.
Kwa sababu mimi na mke.
Honeymoon ni muda sio mrefu. Kwa zamani alikuwa ananiambia nina mke, lakini hapa si ndo ana mke. Kwa jambo nasema ni jambo la heri. Tunashukuru sana.
Kwa wewe ndio utabakiza kwenda mikoani.
Yep. Mimi nitajituma kwenda mikoani.
Kuokoa dada wanaolizwa kwenye shida zao na ndoa.
Ambao wanateseka teseka sasa hivi wanajisikia vibaya.
Wadada wenye shida zao kwenye ndoa.
Kama kina FAHYMA hivi, FAHYMA mzuri. Wakina Tanasha, sema single mother wazidi kuwa wengi alafu wazuri.
Acha alafu wazuri Hamisa, kina Zari.
Wakina Hamisa wapo tu. FAHYMA Zari ana mtoto wake atafungwa.
Azari
Zari yuko vizuri. Na wapo wengi. Bongo hapo wapo wengi sana, wapo wengi lakini hawana washikaji. Kwa hiyo inabidi bana sisi tuangalie kwa jicho la tatu kwamba hii mbona ni njia nzuri ya kufika kule kwa kina Tanasha, kina FAHYMA, kina Hamisa tukaishi nao.
Bwana, hapa Team Zari wamechukua huu ujumbe wa Fahyvanny ambao anasema kwamba kwa kurahisisha sina mahusiano na wewe tena, maana umenidanganya vya kutosha. Endelea na hiyo familia yako mpya, mimi na mtoto wangu tuache, hatukuhusu, kaa mbali mita 100, zana hao malaya wako. So baada ya kuandika hivyo, Team Zari hapo akaona hiyo caption na kuja kusema kwamba kumekucha, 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 bidada anamwagika huko, ila WCB pala kuna muuaji, wanachezea tu dada zetu, pole sana Fahyvanny. Anasema kwamba hivi hauwezi kubadilisha hilo jina lako
La Fahyvanny.
la Fahyvanny ukaitwa FAHYMA.
Hawezi.
Akasema inawezekana, lakini inawezekana, sema ni process ndefu na ni hatarishi,
Inachukua muda. Kwa sababu asema kwamba yuko verified, kwa maana yake akisema kwamba aanze kufuatilia mambo anaweza kujikuta account yake inaweza ikatokea.
kwa sababu akaunti yake iko verified, kwa unakuta kubadilisha jina inakuwa ni mrorongo mrefu.
Inakuwa ni changamoto kweli.
Huyu mwingine sawa kwamba da hadi huruma isee, kwa sababu kwamba alivyokuwa anajitamba sasa, kwa sababu kwamba huyu si wa kumuonea, kwamba huyu si wa kumuonea huruma, huyu ni wa kumcheka tu, kwa sababu alivyokuwa anajitamba leo hii anaandika makapsheni marefu kama hayo. Da.
Wanadada wana huruma.
Acha hapo ni wadada wenzake.
Jamani, kwa madada wenzake sasa, kwani mbona issue ya kawaida sana mtu kumsifia mpenzi wake? Kwamba sisi watu, sisi hapa sisi ndo, mimi ni Mtanga OG. Kwa vitu kama vile manake ni kawaida yani.
Mtu kumsifia mpenzi wake ni kawaida.
Mpenzi wake kwamba mimi au kujisifia kwamba ya mimi bana najua mambo. Yaani kawaida tu yani, unajua kila mtu ana huruka yake, ameumbwa kivyake kwamba anaweza kujisifia. Kuna watu ambao wajisifiaga mimi na akili sana. Unajua watu kikawaida mtu anajisifia watu wanamuonaga huyu hapa anajidai sana, anajikuta. Unajua zile kwamba hata mtu anasema mimi na akili shule nzima hakuna kunifikia. Wanafunzi wenzako watakuonaje unajidai? Kwa hiyo jamaa analinga sana, kwa hiyo sisi mazuzu wengine, si ndio hivyo? Kwa hiyo naye kusema kwamba ni Mtanga, madada alitafasiri kwamba anajidai. Kwamba mimi Mtanga OG siwezi nikaachwa. Kwa hiyo wanasema kwamba alikuwa anajidai, kwa sababu ni kumcheka, msimcheke. Uone mcheka unaweza kuacha hata hujawahi kujidai, hujawahi kuongea kitu chochote, lakini unapigwa chini. Itakuwaje sasa?
Huyu mwingine kwamba kagoma kubadili jina, nyodo zote leo kwishinei. Yasa kwamba namsikiliza mume wangu, kwamba namsikiliza mume wangu tu my foot. Anasema wanaume Wanyakyusa sio wa kujitapia, kwamba sio wa kujitapa, wanadharau za kufa mtu.
Wenye kiusa.
Wanaita wanaume wa Kinyakyusa sio wa kujitapia, wanadharau za kufa mtu.
Kwamba ujidai mimi mume wangu.
Umesema kwamba but Rayvanny always anasemaje? Anasema kwamba mwingine anasema kwamba yani WCB ni kama vile walirogwa. Sasa
Sasa kwa nimfanyeje jamani?
yani WCB ni kama vile walirogwa.
Kwa maana yake
Kwamba sisi kama hamna mtu mwenye mwanamke.
mwenye mahusiano, kwa sababu hata Harmonize naye ni kule kule, yani anaweza kusema kwamba Harmonize yeye ni Konde Gang, ni chimbuko ni kule kule. Kwa hiyo mbinu na ujuzi wote ni za WCB. Ndio maana hata Kaina hajakaa na mwanamke Sala amepiga chini, Kajala Wolper piga chini, Kajala chini. Kwa hiyo WCB kwa ujumla inaonekana yani ukifuta kule yani lazima nao uendelee kuwa single.
Mabachela.
Mpaka Rich Mavoko. Ndio ujue mambo ni hatari.
Ah.
Yaani kama ushapita mikono mwa Davis Bila utakuwa single mpaka kina mpaka kifesi, yani wote, yani wote watakuwa single.
Hadi Kiboy Msafi.
Kwa hiyo ni hatari sana.
Ah, bwana. Ah, wengine wanawake.
Kiboi Msafi ana mke? Hamna, Rich Mavoko hana Kiboi Msafi hana mke bana.
Anaye.
Labda kama ameoa hivi karibuni, lakini Kiboi Msafi alikuwa ana mke.
Wewe sema yule jamaa sio. Yaani wewe unasema kwamba hana mke kwa sababu hajawahi kumtangaza kwenye mitandao.
Kiboi alikuwa hajaoa, lakini mara mwisho interview ambayo nionaga mimi anafanya sasa fanya ilikuwa ni kitu kama vile kama sio miradi hayo, alikuwa anaelezea kwamba anajutia kutoka kwa Diamond. Alisema kwamba mpaka sasa hana mpenzi, hajaoa maana yake. Labda kama ameoa hivi karibuni, lakini mwaka jana mwishoni alikuwa anafanya interview na alikuwa anasema hana mke. Labda kama kaoa mwaka huu.
Si ndio aliendaga hadi kwa nani, kwa Nana. Wakasemaga kwamba yuko na Nana, amemtoa kwa Yusufu Mlela.
Wanataka kuwa na Nana sasa hivi ametoa kwa Yusuf Mlela. Lakini sasa hivi tunaona wapi na wapi ndugu yangu. Kwa sometimes inawezekana hiyo mpaka sasa hivi hajapata mwanamke. Inawezekana yupo single.
Yuko single.
Kwa Wasafi kwamba hawakai na wanawake. Hamna bana, swala tu la maamuzi.
Huyu mwingine anasema kwamba it's like this guy alikuwa anamdanganya. Woye. Kwamba manake Rayvanny alikuwa anamdanganya sana Fahyvanny.
Alikuwa hajatulia, anampiga fix nyingi.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba kwa hiyo Rayvanny anasemaje jamani? Kwa sababu kwamba I'm dancing and I'm singing. Wanasema kwamba kwani si alisema Watanga hawaachwi? Imekuwaje tena jamani? Msimuone hivyo.
Sio Watanga tu.
Alikuwa anasema hivyo kwa sababu alikuwa anampenda.
Kwa kipindi hicho. Alafu naye kwa anaona kwamba mume wake wanapendana wote yani kiujumla.
Anampenda.
Sasa tunaachajwe sasa.
Sasa kwamba si hata yeye aliiba Rayvanny. Akae kwa kutulia bwana. Kwani Rayvanny kipindi alimuiba kwa nani?
Alimeiba.
Sijajua. Kwa sababu kwamba alisema hawezi chitiwa. Anamwamini sana Rayvanny 100%. Imekuwaje leo? Kwa sababu kwamba kujitapa kote kwisha habari, wanaume ni wale wale. Kwa sababu kwamba anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba alisema hawezi kubadili akaunti yake ishakuwa verified. Mwingine anasema kwamba licha ya visa vingi na mwanamke kwamba na mwanamke mwingine kuimbiwa nyimbo, ila ye bado anang'ang'ania jina la Rayvanny na Snapchat. Anasema kwamba kafungua kwamba kafungua kwa hilo hilo jina. Yani huyu kwamba na Snapchat kafungua kwa hilo hilo jina. Yani huyo mwanamke bwana hajielewi kabisa. Ndio maana nampenda Zari wangu, hatakagi ujinga. Yeye ni mmoja na kuchapa mwendo mbele.
Zari anamkubali Zari sana yani. So unajua huwa hataki kumuongelea vibaya.
So anasema kwamba licha ya vitu vingi lakini bado ameng'ang'ania jina la Vani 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 Fahyvanny, na anasema kwamba hata Snapchat kafungua pia kwa hilo hilo jina.
Vani Snapchat la Vani.
Sio baya. Mwingine anasema kwamba nilikuwaga namwangalia wakati ule yuko busy kumposti Chuchunge bila kujali alimfanyia nini mwanamke mwenzie. Bize kumsifia Diamond baba kwamba bize kumsifia Diamond ba familia yake, leo yanamkuta. Anasema kwamba sasa baada ya kujua Diamond ndio kasababisha yote haya, baada ya kuajili kwamba baada ya kuharibu kwake akaamua kudanganya na wao waharibu vyao. Anasema kwamba so leo FAHYMA Kiranga Komo amuone kwamba umuoni kusifia Diamond na familia yake, atajijua kwamba atajijua anamlilia nani sasa. Umemwelewa huyu?
Nimeelewa mwanzoni kwamba alikuwa anamposti
Anasema kwamba alikuwaga anamsifia Hamisa nini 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 na kusifia Diamond ni baba mzuri wa familia.
Hamisa Mobetto. Yeah.
Sasa leo amekuja na kugundua kwamba Diamond ndo kamharibu Rayvanny mpaka Rayvanny kamwacha, kwa hiyo hautomuona tena anamsifia nani?
Anamsifia Diamond.
Anamsifia Diamond.
Kwa maana yake Rayvanny ndo Diamond, Rayvanny karibu na Diamond.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.